Pale umenitoa, moyo wangu wa kutukuza Bwana. Miungu yote ni sanamu, wewe peke watosha, kwani uliumba lakini haukuumbwa. Ninakuabudu, ninakuinua, ninakusujudu, ewe Mungu wangu. Pokea sifa, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, hakuna kama wewe. Neno lako Bwana.
Local church hii.
Naona ya kwamba sasa DO wetu ameshika makazi vizuri, na sasa ni wakati wa kukata ribbon ile na ili tuweze kufanya ufunguzi rasmi.
To be the vision carrier. To be the vision carrier. Na ni juu yenu ninyi kama watu wa kanisa hili, ukiwa na vision na bodi yake hiyo wazee kuwaeleza, kusikiliza na hata vile vile kumsaidia kufikisha malengo hayo. Na sasa yeye atakuwa na majukumu ya kuongeza mabranchi mengine na kufanya ibada zote ambazo zitahitajika katika local church hii. Sasa hatakuwa na haja ya kwenda kumtafuta mchungaji Wachira pasipokuwa ikiwa lazima, yeye ndiye atakuwa akiendelesha mambo hayo kwa niaba ya Yesu Kristo, kwa sababu Yesu atakuja hapa alafu aambie maneno mengi, counseling, mko na shida, mnakuja mnamuuliza, na wewe usipendelee watu wa Mungu hawa, usihongwe, kwa sababu wahubiri wengi wamepokea hongo.
Wainulieni mikono juu. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, uliyekuwako na uliyeko na utakayekuwa mpaka milele na milele. Samuel Wachira, nina furaha sana kwa sababu ya Reverend Kamau ambaye ni district overseer na vile vile ni regional overseer wa region hii yetu, kwa kuitika mwito wetu pamoja na kanisa hili kwa hitaji hili lililoonekana kwamba muda umeendelea sana na vijana wakiendelea kukua na komaa wanataka kuchukua majukumu yao, na kabla hawajafunguliwa na kutumwa, haitawezekana wao kufanya hivyo, na ikaonekana siku ya leo ya tarehe 8 ambao ni siku ya mambo mapya, kwamba itendeke kama vile imetendeka siku ya leo. Kwangu mimi Sammy Njau ni mwanangu wa kiroho uliyekubali kusimama pamoja nami wakati wengine walienda. Najivunia kukukabidhi taa hii inayong'aa, mfano wa kanisa ambalo ni nuru ya ulimwengu, na Biblia hii ambayo ni fimbo ya uchungaji. Uchunge kundi ambalo umekabidhiwa bila uoga au bila mapendeleo, ukiangalia siku zote kuwa taa hii isizimike, ukijua kuwa siku moja Utatoa hesabu ya kazi yako mbele zake Yesu mchungaji mkuu, yeye ambaye ni mwenye kondoo hawa. Ndugu mchungaji na mke wako,
Mchungaji Samuel Wachira anamkabidhi taa kwa sababu amepatiwa kazi hii.
kiwaka.
Taa ikiwaka apate kulichunga kanisa la Mungu. Na amesema maneno kwamba haikuzimika mikononi mwake, lakini sasa ni juu yake kuona kwamba haitazimika ikiwa mikononi mwako.
Pamoja na hayo, ndugu Njau, na kuomba usiwe na uoga. Inawezekana mara nyingine kutakuwa na sababu za kuogopa kidogo, nasikia una sita, lakini nakwambia usiogope, simama pamoja na Bwana na imani yako, usiogope, maana ahadi ya Bwana iko pamoja nawe. Bwana Yesu alisema, lo, niko pamoja nanyi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari. Fundisha na shauri na kuonya watu wote bila mapendeleo. Kama District Overseer alivyosema, dhambi isikubaliwe kanisani, maana itatuletea madhara. Na watakatifu wa Mungu waangalie kushikilia utakatifu bila hofu, maana hiyo ndio tuliyoitiwa. Asante sana. Pamoja na taa inayowaka, nimechagua miongoni mwa fimbo ambayo ni safi sana na maridadi. Waionaje ndugu? Hutaenda kutafuta rungu ya miti, lakini hapa ni fimbo ya uchungaji. Mashauri yote ambayo unahitaji na mafundisho yote unahitaji kulifundisha kanisa yako hapa. Nakupa kitabu hiki kama fimbo ya mchungaji. Chunga kondoo za Mungu, nakwambia kama vile Yesu alimwambia Petro, lisha kondoo zangu, lisha wanakondoo wangu. Mungu akubariki.
Pamoja na mke huyu wangu, na akatuombea baraka za Bwana na tumebarikiwa kweli kweli. Reverend Wachira ni yeye aliniordain wakati ambapo ulifika wa kusimikwa, ni yeye aliniordain, na nashukuru Mungu kwa sababu hawezi akaondoka katika historia yangu, na nishamweleza hivyo ya kwamba yeye ni baba yangu, na kile ambacho ninajua ni ya kwamba kwa sababu mimi nina baba, sitateseka. Nikipenda mashauri daima nitaenda kwake, na najua ya kwamba atanishauri kama vile amekuwa akinishauri. Jina la Bwana lisifiwe. Kile ambacho ningetaka kusema siku hii ya leo ni ya kwamba kwa sababu Mungu ameona ni vema ya kwamba niongoze kanisa hili, kama hivyo nimekabidhiwa, nimekubali kuchukua uongozi huo kwa unyenyekevu mwingi, na ninaomba ya kwamba Mungu atanisaidia kupitia changamoto zote nione nafasi ya kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe sana.
Angalieni, alafu tutapiga makofi.
Bariko waende. Bwana asifiwe sana. Asante kwa baba. Pigia makofi hawa, wanapenda baba yao sana. Na mama. Mimi sioni kanisa la hema, ninaona kanisa kubwa ambalo tumelijenga katika maono yangu. Naona watu wengi wakiokoka, naona watu wengi wakitoka dhambini, ninaona watu wengi wakikuja wakisema wanataka kumpokea Yesu. Na hiyo ndio mwito wangu ya kwamba watu wote watoke dhambini, na sitaacha kuhubiri mpaka wenye dhambi waishe duniani. Na najua ya kwamba nina jukumu kubwa la kuhubiri, na Yesu atanisaidia kama vile amekuwa akinisaidia, na jinsi ambavyo amenileta ubali huo ninamshukuru, na bado ninamtarajia kwa sababu ya mambo mengi ambayo atayafanya. Huyu ni mke wangu ambaye Mungu ametubariki naye. Sasa huu ni mwaka wangu wa 6. Mungu ametubariki naye na amekuwa mpendwa wa baraka sana, na nimeona Mungu akituinua kupitia kwake. Amekuwa kipawa kwangu, na kupitia kwake nimeona Mungu akituinua kwa njia kubwa sana, na ninatazamia hata kiwango hicho ambacho Mungu ametuinua. Tutaendelea kusaidiana kama Vile amenisaidia na vile tumeendelea kusaidiana, amekuwa msaada wangu, na nataka kukuambia dada Wangechi, uliumbwa kwa sababu yangu na ninakupenda sana, na tutafanya kazi ya Mungu pamoja, na Bwana akubariki sana. Amen.
Ninaweza kuyasema ni kwamba jina la Mungu lisifiwe na litukuzwe, kwa sababu matendo haya ambayo tumeona na tumeshuhudia hawezi kufikia kilele kama hiki kama Mungu hahusiki ndani yake. Na msifu yeye kwa jinsi alivyomuita mtumishi wake Reverend Njau na akampa roho ya unyenyekevu ndani yake, ambayo kwa hiyo imemwezesha kukua vizuri, kulelewa vizuri, kushauriwa vizuri, mpaka akafikia kiwango hiki kwamba jamii na uongozi wa kanisa unaonelea ni vizuri kumpa nafasi apate kutekeleza mwito wake na talanta yake na vision yake ambao Mungu alipompa alipokuwa akimuita. Na ninaamini kwa kadiri ya ahadi ya Yesu kwamba kwa kuwa yeye ni mwanzilishi wa kazi hii, kazi hii ataisimamia na ataifikisha mwisho, hatapitia popote pale atapitia na atazaa mazao mengi. Kwa hivyo maombi yangu ni kwamba Njau asiogope, bali aamini na trust Mungu kama ameamini na kumtrust siku hizo zote za ukuaji wake kufikia kiwango hiki, amekwisha kumwamini na asimame imara bila kuogopa, na kwamba mbele yake Mungu atamfungulia milango mingi na kuwapa vizazi vingi ambavyo vitakumbuka wakati huu wa kusimikwa kwake, wakisha kuona matokeo na makanisa mengi yakisimikwa kama hili kanisa lake limesimikwa siku ya leo. Najivunia kwamba amekuwa mwaminifu na tumefanya kazi mikono kwa mikono katika wakati wa shida nyingi na majaribu mengi, lakini hata kama ni hivyo akasimama na Mungu akatusimamisha sisi zote. Tumekuwa kama mtu mmoja, mimi pamoja naye, na naamini kwamba kama alivyoonyesha uaminifu huu na utiifu hiyo, Mungu atambariki kwa baraka hizo. Watu watamsikia na watu watamtii na watamheshimu, maana imeandikwa kwa Biblia, mtu atakivuna kile ambacho amepanda. Ni maombi yangu Njau, familia yake, wazee wa kanisa na wote watakaohusika kuongozi na usimamizi na ushauri wa kanisa hili waongozwe na Roho wa Mungu, na wote wawe na nia moja kwa kujenga ufalme wa Mungu. Na abarikiwe Njau pamoja na jamii yote ya kanisa la Mungu analolichunga. Ndiyo maombi yangu kama mchungaji wake na senior pastor wake.
Kwĩna.